Haleluya. Ukweli ni kwamba majaribu yanaumiza, majaribu yanatesa, majaribu yanakatisha tamaa, majaribu yanaweza kukufanya uache hata kumtumainia Mungu. Majaribu usipokuwa makini yanaweza kuharibu ndoto yako, ukaacha kabisa ndoto yako. Majaribu haya yanaweza kukufanya ukose furaha, uwe na huzuni, uhisi dunia imekuangukia. Lakini ukweli unaozidi haya nayoyasema ni kwamba majaribu yana mwisho wake. Hakuna jaribu litakalodumu milele. Hiyo ndio good news. Zaburi 30 mstari wa 5b anasema huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Majaribu unayopitia ni kama usiku. Haijalishi usiku utakuwa na kiza kiasi gani, utakuwa ni mgumu kiasi gani, usiku utakuwa ni mrefu kiasi gani, asubuhi inakuja. Kiza chote kitatoweshwa. Maumivu yako haijalishi yamekaa kwa muda gani, yataisha tu. Huzuni yako imekaa muda gani, furaha inakuja. Maumivu yako ni kiza cha usiku, furaha yako ni asubuhi. Hata usiku uwe na magumashi kiasi gani, there is a morning coming. Yapo majaribu Mungu anataka akuimarishe kupitia hayo. Mungu huwa haondoi majaribu ya mtindo huu, bali anayaruhusu ili uyapitie. Mungu anasema anakuwa pamoja na wewe ili ujifunze kumtegemea yeye na kumwamini yeye, lakini pia ili akukomaze kiimani. Majaribu ya mtindo huu haijalishi ni magumu kiasi gani, mwisho wake huwa yanatangaza utukufu wa Mungu. Kibinadamu inaweza kukuchanganya ukamlilia sana Mungu usione mlango wa kutokea. Lakini mimi nataka ukumbuke jambo moja kwamba usiku utapita, asubuhi itakuja. Furaha yako itakuja tu. Basi ukilikumbuka jambo hili utaona usoni mwako tabasamu linaanza kuja. Tunapozungumza kwa habari za majaribu kibiblia, ni changamoto au mateso unayopitia kwa sababu ya kumwamini Mungu. Kwa hiyo tunapoibeba ile imani katika Kristo Yesu, tukamtegemea yeye, ndio kuna changamoto tutakazokutana nazo. Hayo ndio tunaita majaribu ya kimungu. Majaribu ambayo yana direct force kuja kwenye nini? Kwenye imani yetu. Hatuzungumzii changamoto za kufeli mtihani yetu kwa sababu hukusoma. No. Hatuzungumzii majaribu kwa sababu ya unatamani vitu tu fulani vya kimaisha vya burudani. No. Tunazungumzia majaribu ambayo yako directly related to your faith. Kwa mfano, umefukuzwa shule sio kwa sababu eti ulienda kucheza disco mjini. No, umefukuzwa shule kwa sababu wamekukamata ukiwa unamwomba Mungu na shule ile wanakataza kuomba maombi. Iko direct related na imani yako. Au mzazi amekataa kukulipia ada kwa sababu umeokoka. Haya ndio majaribu, mfano majaribu ambayo yanaweza mwishoni utauona utukufu wa Mungu na ushindi wa Mungu. Majaribu ya aina hii Mungu hujitukuza kwa sababu watesi wako waliinuka kinyume na kusudi la Mungu. Unaelewa ninachoongea? Lakini niseme na wewe ambaye kwa kumtegemea Mungu pengine umepoteza cheo, kwa kumtegemea Mungu, kwa kule kuwa mwaminifu kwa Mungu, kwa sababu ya ile imani uliibeba, umefanyiwa zengwe, ukafukuzwa kazi, ukapoteza kitu cha thamani. Sikiliza, chochote kigumu unachopitia kwa sababu tu uliitetea imani yako katika Kristo, ninataka nikwambie kitu kimoja. Kwa kuwa haukutaka kujinajisi na haukutaka kumtukanisha Mungu, isikie sauti hii kwa makini. Mungu anaenda kukutendea muujiza. Mungu anaenda kukuinua. Mungu anaenda kukuheshimisha. Mungu anaenda kukufuta machozi. Mungu anaenda kufanya jambo la ajabu kwenye maisha yako. He is going to shock you. Yes, I am saying God is going to shock you. Na utashuhudia ya kwamba kumbe ipo faida ya kumwamini Mungu. Upo ushindi kung'ang'ana na Yesu. Upo ushindi kukubali aibu, kukubali mateso kwa sababu ya imani katika Kristo. Lipo jambo Mungu anaenda kutenda kwenye maisha yako. Ninakubariki, ninakutia moyo. Endelea kuwa imara. Jaribu lako halitadumu milele. Amen.